Na kitu kidogo anasema.
Praise God. Praise God again. Before tuanze presentation yetu, nataka tuamini na tuombe. Ewe Mungu wa Isaka, Yakobo na Efraimu, tunakuja mbele zako tukiwa live bila filters, hata bila makeup. Asubuhi ya leo tunakuja mbele zako kuambia ni asanti kwa kuwa umekuwa mwema. Nami nasimamia kanisa lote Baba. Baba, unakumbuka sijakula kitu kutoka jana. Jehova, hadi lips zimekauka. Nimepatana praise team wakikunywa chai na mkate. Nikasema no, staki. Pastor Frank na Evangelist Katuthu wakanipatia Lucozade. Nikasema no, I don't want to, kwa sababu leo ni fast ya Mungu, sio fast ya chakula. Jehova, tazama maadui wetu wanaotiangalilia kanisa likiisha online. Boni Mobile Spares, Fundi 001 ni shahidi kuwa walisema kanisa letu litaisha kama simu ya Nokia, lakini kwa sababu neema yako haifutwi kama simu ya app ya simu. One time imeisha, two time imeisha, na bado tuko hapa, tunaendelea hadi tamati kwa sababu ya neema yako. Jehova, tunakushukuru kwa sababu ya askofu wetu. Jehova, wengine wanauliza sisi ni nani? Ulitutoa hideout, hawajui hideout ni wapi. Sasa ni sisi tunasimama hapa. Amesimama imara kama Musa kwenye Mount Sinai. Tunaomba umpe nguvu askofu wetu, asiishiwe na nguvu ya Lucozade. Banana hiyo inapanda haraka, inashuka faster. Jehova, ni katika kitabu chako Wakorintho wa pili 5 umetuambia hivyo basi anayekuamini arudi kwako na dhambi utamuosha na awe mpya tena. Ulisema utatenda ulioandika kwa kitabu yako. Tumeona ukitutendea kwa kaka yetu Elias Mapangale. Alikuwa breaking news ya mtaa, sasa ndiye blessed news katika sekta ya afya pamoja na Reverend Joy. Alikuwa kama file corrupted ya software, ukamreboot, sasa ana run vizuri bila virus. Jehova, leo ni siku ya wanarika. Baba, tazama, wengi wetu tumemaliza shule, tumegraduate, lakini kupata ajira ni kama network ya ushago, haipatikani. Wengi wetu wazazi wakiongozwa na our admin Njoroge James, wazazi wetu wanalilia, wanakulilia kanisani kila Sunday. Wengine wanajifunga kutoka Jumatatu hadi Jumapili wakililia vijana wao. Jehova, tunakuomba. Wengi wao hudhani tuko online service ya Youth Fellowship. Wanatupigia saa 3 usiku, kumbe tuko online service ya Netflix na Aviator. Jehova, wape roho ya kutupenda tulivyo. Wanarika, tunaamini kuwa hapa tutasimama tufanye maharusi, hata sisi tukuwa tunaambiwa kama Pastor Frank na Evangelist Katuthu, Jackie wangu. Hiyo itakuwa ni sisi baada ya harusi. Jehova, ulisema tunapokuita utatusikia. Tunakuja mbele zako kwa sababu ya nchi yetu, nchi yenye chai, mkate na maombi mingi kuliko mikutano ya serikali. Nchi yetu Kenya tunaileta mbele zako, maana tukiileta nyuma Baba, uko kuna trafiki ya maombi ya Watanzania wakiomba suluhu. Jehova, kumbuka wazazi wetu, kumbuka madaktari, madereva na wafanyabiashara. Jehova, Wanapokuamka asubuhi, wanaangalia bei ya mafuta, bei ya unga, machozi tu. Lakini Jehova, tunaomba uwape neema na uwape pesa kama askofu wetu, kama Muthoni wa Kirumba na Chief Kathemba, wachana na unga zote waweze kukula kavagara. Kumbuka viongozi wetu tukimalizia, wanapoenda mkutanoni, Jehova, wakumbushe kuwa utumishi wao ni kama loan inayopeanwa na Jeff Fanikisha, na malipo yake ni kutumikia watu wako. Wanapokosa mwelekeo, Jehova, wape direction kutumia Google Maps ya mbinguni. Sasa Baba, ninapomalizia, kumbuka nimekuambia ukweli, sijakula. Naomba utume bolt yako ya heavenly food Jehova, kupitia malaika Gabriel, na asipatie Mofa tafadhali, asipatie chairman tafadhali. Mnaomba umpatie askofu, akisahau wakule anipatie ikiwa cash Jehova. Na naomba haya kwa jina la Baba, sio yule wa birth certificate, bali yule alitupenda bila hata kutoa dawari, na kwa jina la Mwana aliyetoa damu yake na akasema it is finished, hata kabla tujamaliza dhambi, na kwa jina la Roho Mtakatifu aliyetupenda na anayetufanya tuwe connected kwa jina lako hata bila wifi na data. Na sasa kama kuna mtu atasema amen, Jehova, mjazie bundle ya rehema, kwa sababu imani yake iko on flight mode. Tuamini sote na kusema.
Makofi yake tafadhali.